Habari ya asubuhi, karibu sana mtazamaji wa Daily News Digital. Mimi naitwa Brown Jonas, ni wasaa wa kuzifahamu habari ambazo zimeandikwa tayari na magazeti matatu. Gazeti la Daily News, gazeti la Habarileo pamoja na gazeti la michezo, gazeti la Spotileo. Mwanzo mwisho lina habari za michezo pamoja na burudani. Yote ambayo unapaswa kuyafahamu kuhusiana na michezo, basi hakikisha leo unapata nakala. Hapa mimi nitakufahamisha vichwa vya habari vilivyoandikwa leo na magazeti haya yote matatu, lakini pia tutajaribu kutazama baadhi ya mambo ambayo yanapatikana ndani ya magazeti haya pamoja na msamiati ambao kila siku tunakufahamisha msamiati. Huu ni utaratibu ambao tunao, lengo ni kuendeleza na kukuza lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Leo ni neno la msamiati linaitwa mardudi. Mardudi maana yake ni urudiaji wa jambo au ufanyaji wa jambo zaidi ya mara moja. Basi na wewe ikikupendeza, endelea kuwa mzalendo, usubscribe kwenye hii YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Fanya hilo jambo la mardudi kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Kwenye ukurasa wa mbele, nianze na gazeti la Habarileo, gwiji la habari Tanzania. Tayari limeandika taarifa nyingi, lakini kubwa ambayo limeandikwa kwa wino mzito ni Maria na Consolata wazikwa kishujaa. Kwenye ukurasa wa pili habari hii inaendelea, na majina 10 ya waliokufa ajali ya basi treni yatajwa, lakini mama wa wengine wawili walioungana azungumza, amezungumza nini? Basi leo yameandikwa yote kwenye gazeti hili la Habarileo. Mradi wa barabara za juu Tazara wakamilika kwa asilimia 89, imeandikwa hivyo. Lakini pia kwenye gazeti hili kuna habari za michezo pamoja na burudani. Kubwa leo kwenye upande wa michezo ni kifo Simba Singida United kwenye ukurasa wa nyuma kurasa za michezo, lakini Juma akana kubwaga manyanga Simba, imeandikwa hivyo, na Mo Ibrahim kimeeleweka Simba kwenye kurasa za michezo zimeandikwa taarifa hizi za kimichezo pamoja na za burudani. Mimi cha kukusihi ni kupata tu nakala yako leo ili uweze kusoma undani wa taarifa hizi kwa kina zaidi. Lakini kwenye upande wa gazeti la Daily News leo siku ya Alhamis, watu 10 wafariki basi likigonga treni huko mkoani Kigoma, na viongozi wa dini na serikali wahimiza upendo na kuwajali watu wenye ulemavu wakati wa maziko ya pacha walioungana Maria na Consolata. Habari yao imeandikwa humu kwenye gazeti hili la Daily News. Msongamano wa magari eneo la Tazara kuwa historia kuanzia mwezi Septemba, barabara za juu zakamilika mwezi mmoja kabla ya ilivyotarajiwa, imeandikwa hivyo. Na vigogo wa Zantel na Halotel wafikishwa mahakamani kwa uhujumu uchumi. Habari hizo zote ufafanuzi wake wa kina leo unapatikana kwenye gazeti hili la Daily News. Kwenye upande wa michezo, timu za Tanzania Simba, Singida United zapania kuwaondosha wa Kenya, na Faru kuwakilisha Tanzania kwenye volleyball ya kumbukumbu ya mauaji ya kimbali Rwanda. Habari hiyo inapatikana kwenye kurasa za michezo za gazeti hili la Daily News. Na mashindano ya Miss Arusha yapata sura mpya, imeandikwa hivyo pia kwenye kurasa za michezo za gazeti hili la Daily News. Na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TSN ahamasisha michezo kwa wote makazini, imeandikwa hivyo kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Daily News. Hivyo ni vichwa vya habari ambavyo leo basi vimeandikwa na gazeti la Daily News, lakini pia gazeti la Habarileo kama ambavyo nimekufahamisha. Nigeukie sasa kwenye gazeti la michezo, gazeti la Spotileo mwanzo mwisho lina habari za michezo pamoja na za burudani, zina sheheni humu kwa kina sana. Kwenye ukurasa wake wa mbele kubwa ni Simba yaiteka Kenya na Minziro aibukia Yanga, lakini Ramos asema Salah alijitakia mwenyewe kuumia. Na kwenye picha kama ambavyo unaona ni wachezaji wa Simba wakijifua mjini Nakuru kujiandaa na mchezo wa leo. Gazeti hili pia leo limeandika habari ya mechi 5 kali ambazo hupaswi kuzikosa kombe la dunia. Kwenye ukurasa wa 12 wamekuonyesha kwamba huko ndo utapata ufafanuzi wake kwa kina zaidi. Lakini pia Spotileo limekuwekea dondoo za makundi kwenye kombe la dunia. Hapo kwenye ukurasa wa mbele basi kuna dondoo hizo kama ambavyo zinaonekana. Ili upate undani wake zaidi wa hayo yote ambayo yameandikwa leo, hakikisha tu unapata nakala yako ya gazeti hili la Spotileo mwanzo mwisho lina habari za michezo kama kawaida. Kombe la dunia, kuelekea kombe la dunia pia linakuandikia habari mbalimbali zinazohusiana na kombe la dunia. Gazeti la Habarileo kwa siku hii ya leo lina habari za uchumi pamoja na za biashara, lakini pia gazeti hili lina jarida la Maarifa, ambapo leo kwenye jarida la Maarifa unaambiwa jifunze uzalishaji wa vifaranga vya kambale kwenye jarida hili la Maarifa leo kwenye kurasa wa ndani wa gazeti hili la Habarileo. Lakini pia habari za uchumi pamoja na biashara zinapatikana kwenye gazeti la Daily News kama kawaida, na matangazo ya kazi pamoja na zabuni mbalimbali yanapatikana pia kwenye magazeti haya yote. Cha msingi ni kupata nakala yako tu ili uweze kusoma undani wa haya yote ambayo mimi nimekufahamisha. Cha msingi na cha msingi zaidi ni wewe kusubscribe leo kwenye YouTube channel yetu hii ya Daily News Digital kwenye maandishi haya yaliyoandikwa subscribe, ili uwe wa kwanza kabisa kupata video ambazo sisi tunakuwa tunakuandalia pamoja na habari zote ambazo tunakuwa tunakuwekea. Mimi naitwa Brown Jonas, nikutakie siku njema.